Jamaa bwana aliyekuwa bouncer wa Diamond Platnumz kipindi hicho, na sasa hivi anafanya kazi zake nyingine za producer wa movie, anaandaa movie. Ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye kazi ya movie. Sasa kitu kikubwa ambacho nimemtafuta leo ni kwamba kupitia issue zote ambazo zimeendelea siku ya jana, juzi za Harmonize na Diamond, nimemtafuta nipige naye story naye nimuulize yeye ilikuwaje mpaka na yeye akatoka Wasafi, kuna njia gani ambayo ilimtoa pale. Lakini pia tutazungumza issue zote ambazo zimeendelea, lakini pia kwa upande kwenye movie ambazo anazifanya pia. Bro, inakuwaje?
Hapo mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Vipi mwanangu?
Mambo yanaenda.
Yako poa kabisa.
Bwana, kwanza tuje kwenye mishe zako ambazo unazifanya sasa hivi kabla tujaingia kwenye swala lako la wewe, kitu gani ambacho kilikutoa upande ule wa kule ukaja upande huu wa huku?
Kila kitu kina mkataba wake bro. Oh sorry. Kila kitu kina mkataba wake bro. Sawa. Okay. Kwa hiyo nilifanya kazi pale kwa Mondi kwa muda fulani, mkataba wangu umeisha, nikafanya issue zingine za movie. Mimi ni msanii wa Bongo Movie pia, mimi pia ni bouncer, pia ni boxing vile vile bro. Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe utoke huku kwenye kuwa bouncer ambao ulikuwa unafanya kazi na msanii mkubwa sana Tanzania, ukaona sasa huu ni wakati ya mimi kwenda kufanya issue yangu nyingine ambayo naipenda? Kuna kitu gani? Tumeona watu wengi huwa wanatoka sehemu kwa vitu tofauti tofauti. Ya sasa watu ambao wanafanya kazi Wasafi, tumeona watu wengi wanatoka kwa visingizio hivi, wengine hivi. Tumeona hata Harmonize jana ametoa hivi, tumeona wakina director Kenny, wakina Kifesi, kila mmoja ametoka kwa staili yake. Wewe kuna kitu gani ambacho kilikutoa pale ukasema sasa ni wakati ambao natoka nenda kuanzisha kitu changu kingine?
Yeah, mimi pale nilitoka tu kwa wema, hamna ubaya wote. Nilifanya kazi kwa Mondi kwa wema, kazi ikaisha kwa muda wake, nikaenda kufanya issue zingine. Lakini hakuna issue yote ubaya yote. Na Mondi mtu poa sana, unajua. Sana bro, sana. Sasa Harmonize jua so yani ana shukrani unajua bro. Unasikia? Kasaidiwa sana na Mondi. Umeona? Alikuwa mtu mmoja ana maisha yuko Mbagala tu ana ishi yote. Mondi kamchukua, umeona? Kampeka Wasafi, kampaisha fresh, umeona? Leo Mondi mtu mbaya. Aache mambo yake nani Harmonize bwana. Sawa eh? Akumbuke wema, sawa. Hakuna mwanadamu alikuwa perfect. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini Diamond amemsaidia sana Harmonize. Ndio hivyo brother.
Hey, hii labda huoni kama Harmonize labda alikuwa akijaribu kutafuta haki yake, anaona amedhulumiwa kwenye vitu vyake ambavyo alikuwa anaifanya kazi zake na Diamond?
Hajamdhulumu brother, umesikia? Yeye mwenyewe akumbuke alipotoka, sawa. Hajamdhulumu hata kitu kimoja, umeona? Kwanza amemsaidia, amempa jina kubwa. Bila Diamond hakuna Harmonize yani. Sawa, Harmonize alikuwa pimbi mmoja tu brother, sawa. Lakini leo Diamond kamsaidia, kamtoa nini. Binadamu siku zote hawana shukrani brother. Sawa. Na Harmonize pia hana shukrani. Angekuwa na shukrani asingefanya hivi brother siku moja. Yeah.
Kipindi hicho wewe unafanya kazi na Diamond, labda ningependa kufahamu malipo yalikuwaje kuwaje sasa kwa upande wenu nyewe, kama bodyguard.
But Diamond alipa fresh bwana, nilikuwa napewa milioni 1,500,000 brother. Sawa. Na kiasi kingine napewa posho 50,000 yani. Yeah, ndio hivyo. Yeah.
Alikuwa analipa fresh au unamfichia siri ndugu yangu?
Diamond mtu poa sana. Hata familia yako ikiwa ina shida anaisupport yani brother.
Sababu tunaona ni wengi wametoka pale.
Hapana brother.
Nimekutajia wapo mmoja kati ya mpiga picha yake ambaye alikuwa amefanya kazi zamani Wasafi, Kiface. Yupo bouncer wake zamani kipindi hicho wakina Mwarabu Fighter. Yupo director ambaye zinasemekana sasa hivi za chini chini katoka. Harmonize ndio huyo katoka, wakina Q-Boy Msafi, wakina Rich Mavoko, wanasema kuna dhuluma pale.
Oh yeah, brother, sikia ngombe kitu kimoja. Kwa hizo watu wakienda pale wanataka wawe sana na Diamond. Sawa, umesikia? Lakini Diamond kina pale anakupa mshahara mzuri, fresh yani, anakupa mshahara fresh yani, hana shida yote, umeona? Kwa hiyo Harmonize, cha msingi kama Harmonize au Mwarabu Fighter, Harmonize amekosea. Sawa. Kwa sababu Mondi amempa kampani sana Harmonize. Sana sana. Yaani hamna mtu angemjua Harmonize hata mtu mmoja. Lakini leo tumemjua Harmonize kwa sababu ya nani? Ya Mondi. Yeah, ndio.
Labda wewe ulikuwa unataka Harmonize haki yake ipate vipi hasa?
Hapana, yani Harmonize atakiwa ashuke. Awe mpole, ashuke awe mpole yani kwa Diamond, sawa. Lakini ukisema kwamba Diamond kamdhulumu sio kweli. Sawa. Diamond asingemchukua pale live, tusingemjua Harmonize mpaka tusingemjua. Kwa hiyo akumbuke hilo. Akumbuke ya nyuma, asiangalie ya mbele tu brother, ndio hivyo.
Unajua kufanya kazi na Harmonize labda kipindi hicho, sababu tunaona mara nyingi kwamba huwa anachukuliwa bouncer wa Diamond anaenda kumlinda labda msanii wake fulani. Wewe hujawahi labda kwenda kumsimamia Harmonize hata kwenye show moja au kwenye matukio ambayo yalikuwa yakiendelea kipindi hicho?
Sijawahi kwenda siku moja. Ila yule Mudi Mnyama mimi mwanangu sana. Sana ndio hivyo.
Haya, Mudi Mnyama mwanao, huwa anamzungumzia vipi Harmonize mnapokuaga pamoja?
Mudi Mnyama amzungumzii vibaya Harmonize, kwa sababu ndio bosi wake, amzungumzii vibaya siku moja. Kiukweli ndio hivyo plus yeah.
Haya, sasa hivi huko kwenye mambo ya movie kama producer, nini hasa kimekuleta huku?
Huko nimekuja kufanya vitu vizuri, sawa. Asilimia watu wengi wanafanya movie lakini haziko poa. Sawa, haziko poa, hazina ujumbe mzuri. Kwa hiyo nimekuja kuleta ujumbe mzuri, movie nzuri brother, yeah, ndio hivyo.
Na kitu gani ambacho sasa hivi unakuja nacho?
Sasa hivi kunakuja na movie moja ya ulingoni yani. Inaitwa Fighting Boxing. Yeah.
Kwa hiyo humo watu ngumi.
Yaani mkono mkono brother. Ndio hivyo.
Hatari kama ikitokea sasa hivi labda unapata nafasi tena ya kwenda kufanya kazi na Diamond Platnumz anakuita pale tena kufanya kazi tena, uko tayari?
Niko tayari yani, kwa sababu Mondi analipa vizuri, Mondi anajali familia. Yani Mondi mimi si mfanyakazi wake, nikifiwa anakuja mtaani fresh, niko anakuja fresh, atua fresh, pesa fresh brother, ndio yeah, ndio hivyo.
Je, kwa Harmonize kama itokea nafasi ukafanya naye kazi, bwana brother, bwana napenda uje kuwa nani wangu bwana. Vipi hapo?
Kwa Harmonize brother, hapana. Hapana, hapana.
Nini hapana kwa Harmonize?
Hapana, kwa sababu leo tu anamfanyia yule mtu amemsaidia anamfanyia hivyo. Sawa. Je, mimi nakuwaje? Ndio hivyo brother.
Wewe unamkataa mchi.
Namkataa mchizi.
Watu wanasema kwamba labda pengine kitu ambacho kimempa makasiriko Harmonize mpaka kuweza kusema maneno mengi sana ni albamu yake kutokufanya vizuri, lakini pia RAYVANNY kuperform kwenye jukwaa kubwa sana la dunia la matamasha, yaani kwenye tamasha kubwa sana ambalo ilikuwa ni tuzo za kutoa za MTV EMA ambayo ilifanyika kule Hungary. Mmoja kati ya vitu ambavyo vimempa makasiriko Harmonize, hiyo unazungumziaje? Kwanza albamu yake kutokufanya vizuri na hii ya RAYVANNY kupata chance ambayo yeye hajaipata na alikuwa anaitaka kweli kweli.
Siku zote brother, masikia riziki anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Harmonize awe mpole yani. Kipindi hiki ameshindwa, next time atashinda fresh.
Anakuambia yeye ndo namba moja Tanzania kwa sasa hivi.
Hayo maneno tu brother tu. Yeah.
Hii vita unaiona wapi hasa? Tumalizie hivi. Vita ya Harmonize na Diamond Platnumz sasa hivi kumekuwa ni moto kweli kweli huko kwenye platform. Unaiona wapi hasa?
Mimi namshauri Harmonize akumbuke wema. Asikumbuke babaya. Sawa. Akumbuke wema aliyomfanyia Mondi. Yeah, ndio hivyo brother.
Harmonize akaombe msamaha.
Yeah, akombe msamaha yeah.
Akapige magoti.
Yule baba yake yule.
Bila kupiga magoti Harmonize utakosema hataweza kwenda kwenye muziki wake ama vipi?
Yaani brother, sikia kwa kitu moja. Lazi anakupa mtu wote yani. Sawa, sio baba yako, sio mama yako, hata mke, hata rafiki yako amekusaidia, anaweza kukupa lazi. Asipangalie atapata lazi.
Bwana, namalizana na mshikaji anakuambia kwamba Harmonize asipoangalia atapata radhi ya Diamond Platnumz baada ya kufunguka maneno mengi sana. Lakini una jambo lako lingine nimesikia.
Yeah. Lakini tarehe 3 mwezi wa 12 na movie yangu inaitwa Kliniki. Watu wote mje, msisahau mje kuangalia movie ya Kliniki, inafundisha watu yani. Sawa, inafundisha watu mambo ya kliniki brother. Okay, yeah, ndio hivyo.
Sasa mwanaume na kliniki wapi na watu wanakuambia mwanaume na kliniki wapi na wapi, si akina mama hiyo.
Hapana brother, sio kweli brother. Sio kweli. Ukienda kliniki unajua afya ya mkeo na afya ya mtoto. Kwa hiyo kliniki ni sehemu ya muhimu sana. Yeah brother, ndio hivyo.
Hii itakuwa inalenga nini hasa?
Hii inalenga kwamba kuelimisha jamii kwamba kliniki ni sehemu ya muhimu sana. Yeah brother, ndio hivyo.
Kwa humu ndani itakuwa ni elimu tu ambayo inatolewa.
Hiyo ni elimu tu brother.
Ni tarehe 3 mwezi wa
Tarehe 3 mwezi wa 12 siku ya Ijumaa saa 1 usiku hapa Moli.
hapo. Bwana, ni movie mpya hiyo, amekwambia kwamba tarehe 3 mwezi wa 12 inatambulishwa hapa City Mall, maeneo ya Mnazi Mmoja hapa City.
Yeah.
DIT hapa itakuwa inatambulishwa hapa. Kwa hiyo unaweza pia ukapata tiketi yako mapema. Kama unataka tiketi ya kufika hapa siku hiyo tarehe 3 mwezi wa 12, unaweza ukapita kwenye Instagram ya Binti Kigoma pale, maana ni mmoja kati ya mtu pia ambaye anahusika. Lakini hata bro, labda wanapataje pia tiketi kwa upande wako wewe, watakupata vipi?
Okay, namba yangu hii hapa brother. Namba yangu hii hapa. Namba yangu hii hapa.
Namba yake ni 0767 90 20 23. Kama unataka kupata tiketi ya kufika kwenye uzinduzi wa movie hiyo ambayo itazinduliwa tarehe 3 Disemba, unaweza ukamtafuta kwa namba hiyo 0767 90 20 23. Kwenye Instagram wanakupata vipi?
Okay, unaandika pale Lumato Film utanipata ya.
Bwana, asante sana bro, asante sana kwa time yako.
Okay, good brother.
Big up brother, usijali.
Asante sana.
Yeah, okay, good. Poa poa.